Kuendelea, naomba kwanza nimkaribishe Godbless Lema ambaye atatupa kidogo updates kwa matukio ambayo yametokea hivi karibuni, hasa kwenye kesi ya mwenyekiti wao Chadema Freeman Mbowe. Tumeona kwamba hajapelekwa mahakamani. Tumeona pia kumekuwa na mazungumzo kuhusiana na mahakama kuu. Labda kama utatusaidia Godbless kwanza kuelewa kwamba nini hasa inaendelea. Hizi kesi zinaenda zinafunguliwa mahakama kuu, mara Kisutu haletwi, ni nini hasa inaendelea? Kama unaweza ukaelewesha umma, kwa sababu sio kila mtu ameweza kuelewa kwamba ni kitu gani kinaendelea. Karibu sana Lema.
Kinachoendelea ni hiyo struggle before the court, na unaona kwamba hivi juzi mwenyekiti Mbowe hakuweza kufikishwa mahakamani na sababu ilikuwa ni gari. Walisema gari ilikuwa gari walipata magereza walipata changamoto ya gari, kitu ambacho naibu katibu mkuu wetu jana amefanya press conference, ameweza kukemea jambo hilo na akaona ni ucheleweshwaji wa kesi wa makusudi wa kimkakati.
Ndio.
Sisi ukituambia tunafikiria nini ama taarifa tulizonazo ni kwamba so far hawana ushahidi wa kumshtaki Mbowe wala wa kumtia Mbowe hatiani kwa sababu ni kesi ya kutengenezwa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri baada ya kauli ya rais aliyofanya makosa makubwa sana hadharani wakati anaongea na Salim Kikeke wa BBC Swahili, maana yake ni kwamba mifumo sasa inaanza kutafuta namna ya kuweza kumvika rais nguo safi hadharani. Kwa hiyo maana yake ukiniambia mimi naona nini, naweza nikakwambia kwamba ama sisi tunaona nini, tunaona kwamba hawa watu wanajaribu kutengeneza ushahidi wa uongo kwa namna utakavyoweza, ili uweze kuwapa angalau mileage ndogo wakati wa kuanza kesi yao kwenye public. Na wanafahamu hii kesi na macho mengi na international community iko aware nayo. Na unakumbuka
Ndio.
Afande Sirro alisema hadharani kwamba wameshakamilisha ushahidi.
Mimi nakumbuka.
Rais Samia akaenda mbali akasema hiyo kesi imeshahukumu mpaka watu.
Ndio.
RPC nafikiri ni msemaji wa polisi akasema kwanza wala kesi yeye wala kusema hichi kilichoko mahakamani. Yeye alisema mwenyekiti Mbowe alikuwa anakula racket ya kuua viongozi wa serikali. Sasa nafikiri confusion zote hizi zinakupa picha kwamba wali muarrest wakati uongo hawajaukamilisha. Sasa hichi cha nenda mahakamani, sijui internet imekataa nini imekataa, mimi nitakwambia ni mkakati ili waweze kujipanga na hicho wanachokipanga, na tunaambiwa wanajipanga sana, wanatafuta mpaka wanaangalia kila namna ya kuweza kutengeneza chochote kile, na imeundwa task force maalum. Lakini niamini tu ni kwamba uongo huwa hauwezi kushinda mahali popote. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inaendelea sasa.
Labda hiyo kesi ya mahakama kuu, labda Godbless, hiyo kesi ya mahakama kuu ni nini?
Lakini kesi ya mahakama kuu, mteja amini wa mawakili ambaye ni mwenyekiti Mbowe
Ndio.
amewataka mawakili wake na amekitaka chama kiwa instruct mawakili wake wafungue kesi dhidi ya kauli za viongozi wa serikali, ni kwa namna gani zinaweza zikaathiri kesi ya msingi. Kwa maana yake sasa imepelekwa notice mahakama ya ambayo itasikilizwa kwa tarehe iliyotajwa, imepelekwa
Ambayo ndio tarehe 27.
notice sasa na kiapo kwamba ni kauli za Mama Samia na pamoja na kauli za wengine ambao ni mamlaka nyingine za kiserikali na kauli ya Ikulu ama ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama iseme ina uwezo kwa kiwango gani kuharibu mwenendo mzima wa kesi ukizingatia mifumo yetu ya kimahakama ilivyo. Sasa hiyo ndo haswa mwenyekiti Mbowe ameinstruct mawakili wake na kwa sababu na chama kimeinstruct mawakili wapeleke hiyo notisi, na nafikiri tarehe 27 Ndo kutakuwa na hiyo hearing.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 27 ni hearing ya hilo jambo.
Mhm.
Sasa ikiwa magistrate court nafikiri itaona kama nafikiri Fatuma atasaidia, itaona labda kuna sababu kwenye hicho kiapo, wanaweza wakalipeleka hilo suala High Court kwa ajili ya usikilizwaji.
Mm.
Kwa hiyo tumekubaliana tu kwamba uvunjwaji wa haki katika kila hatua kwenye hii kesi hautaachwa, hautaachwa kwa sababu kauli ya rais hadharani kubwa kiwango kile, na kwamba kuna watu wameshahukumiwa, ni maelekezo kwa majaji wanaosimamia hizi kesi, ama ni maelekezo kwa hakimu, na ndio sababu tunapata mashaka kwamba inakuwaje kwamba in case kwamba ingekuwa preparation kwamba gari imekoseka, tarehe ya kwenda mahakamani sio surprise Maria.
Mm. Ndio. Ndio.
Tarehe ya kuja mahakamani sio surprise. Tarehe ya kuja mahakamani ni kitu kinapangwa siku 14 kabla. Yani mtuhumiwa, mimi nimekaa mahabusu, mahakama unapokuwa una dhamana, mahakama ikasema uje tarehe fulani, unapofika jela wanafanya registration ya kuingia tena jela kutoka mahabusu, kutoka mahakamani.
Wiki 2. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Maana yake wafungwa mahabusu wote na wafungwa wote wanaokuja kwenye apili zao, kwa mfano wa tarehe hiyo, huwa wanajulikana siku ile ambapo mmetoka mahakamani na mkapewa tarehe ya wiki 2 mbele.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hiyo sio surprise kama mtu, ni kitu kinajulikana.
Mm.
Kwa hiyo preparation ya magari ya kuleta watu mahabusu katika siku inayofuata huwa inapangwa na afisa transport wa magereza pamoja na watu wa usalama wa magereza a 2 weeks or a month before.
Mm. Mhm.
Na kwa hiyo ukiona kwa mfano kwamba gari haikupatikana alafu bado wakaweza kuwa wanajaribu kuorganize online debate mahakamani, maana yake ni kwamba hakimu alikuwa prepared na ofisi ya DPP ilikuwa prepared.
Mhm. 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 Sawa.
Na kama hakimu na ofisi ya DPP ilikuwa prepared, maana yake kwamba hakimu sasa na yeye anafanya alliance na ofisi ya DPP kukubaliana.
Mhm.
Na hili ndio tatizo kubwa sana la mahakama zetu Tanzania, kwamba ofisi ya DPP imekuwa na nguvu kuliko mahakama, wakati chombo kinachotoa haki ni mahakama, na ofisi ya DPP au waendesha mashtaka wa serikali wanaapia mahakamani kama maafisa wa mahakama, kama ambavyo mawakili private wanaapia. Lakini hii inaonekana kwamba kuna connection kubwa sana, ndio maana gari haipo, alafu hichi kinawezekana, alafu hicho chenyewe kilichowezekana vile vile hakikufanyika mpaka mwisho mpaka vizuri.
Mhm.
Ilishawahi kunitokea mimi kwenye kesi yangu namba 440 Arusha, ile moja ya ilifutwa, ile moja ilikuwa ya Rais Magufuli iliyoota atakufa ile.
Mhm. Mhm.
Nimeenda mahakamani asubuhi. Nafikiri walitarajia kesi ingefutwa saa 3 mpaka 3:15.
Ndio.
Sasa hakimu akawa ameita kesi za kuahirisha.
Mhm.
3:30 nikapigiwa simu na RCO Arusha, akanitaka niende polisi. Nikamuuliza kuna nini, akaniambia juu ya hiyo kesi iliyofutwa hapo. Nikamwambia oh, kumbe leo nafutiwa kesi, nilikuwa sijui, haijafutwa bana.
Mhm.
Hakimu alivyoniita mahakamani kesi ikafutwa. Sasa kesi ilipofutwa wakanipigia simu, nikamwambia basi kama mnaifungua tena tukutane mahakamani.
Mhm. Mhm.
Na ilikuwa muda umeenda late kidogo wakati tunafika mahakamani, ilifika kwenye saa 7 hivi. Kwa hivyo kuliko watu wako wani arrest, waambie wasini arrest, wanikute mahakamani Ramscourt.
Mhm.
Tulifika mahakamani tukakuta state attorney naye ameshafika, anaingia na gari lao na ana charge sheet mpya imeshaandikwa, na hakimu yuko prepared kwa ajili ya kupokea, ya kupokea hiyo kesi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikanipa picha kwamba manake huwa kuna kuwepo na mazungumzo ya hakimu, state attorney na jeshi la polisi, na ndio sababu kuna wakati huwa tunatilia mashaka kwamba pengine maamuzi ya hizi kesi huwa yanaweza yakawa yanafanyika ofisi tofauti kabisa na labda na mahakama.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo
Sasa mm. Sasa Mhm.
ilinifundisha kwamba na imenionyesha kwamba hata hii kesi ya mwenyekiti inayoendelea Ni kwamba unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna communication kati ya mahakama, labda ofisi ya DCI pamoja na ofisi ya DPP.
Mhm.
Na ndio maana hata waliposema, sababu taarifa za kwamba ameshindwa kufika gari alipo, ni taarifa inatakiwa kutoka magereza kuja mahakamani, sio? Kwa sababu wanaotakiwa kumleta Mbowe ni askari jela, sio polisi, ni askari jela. Sasa askari jela ndio anatakiwa kesi ikiitwa ndo aseme. Sasa ukiona kuna preparation ya online wakati huo, maana yake kwamba kulikuwa kuna communication siku moja kabla kwamba huyu mtu hatumleti.
Sawa. Exactly. Sasa naomba uniruhusu niweze kumuingiza Fatma kwa sababu nilimwona kidogo ametweet leo, lakini nilikuwa nataka nimchokoze hapo. Alizungumzia hili swala na ameizungumzia kisheria zaidi. Fatma, upo?